Ambayo amefanyika kule Homa Bay na kule Nairobi kuhusiana na yule mwalimu Ojwang, sisi kama viongozi wa hapa magharibi, na hata niliona Mheshimiwa Spika akisema jana ya kwamba sisi hatuungi mkono ukiukaji wa haki za kibinadamu na haki za kisheria.
Tunasema kifo cha ule alienda ule mwalimu Ojwang, wale waliofanya kile kitendo wachukuliwe hatua. There is nothing on earth that can accept, I mean, that is acceptable to take any human life. Every life is sacred.
Wale watu ambao waliua mwalimu wetu Albert nani Ojwang, serikali iko hapa. Kuua mwalimu mmoja umeua walimu wote. Kwa niaba ya walimu wa Kakamega County nasema kwamba we are not happy and we want all those who did that act washikwe na wafungwe kama akina Waititu wamefungwa. Hatutakubali serikali kila wakati watu wanauawa, wanafanywa vitu vibaya kama hivi.
Nimesikia sasa wameshika polisi mmoja anatoka pale Butere, anaitwa Mkwana, wanasema yeye ndiye ameua ule jamaa. Lakini tunasema hivi, it is not enough. We want to see Eliud Lagat sacked from office or resigning. Because hamwezi mkatuambia kwamba mtu ametolewa kule Homa Bay, ameletwa mpaka Nairobi, alipitia kwa mikono ya maskari wengi, lakini mmeangalia tu kijana mmoja kutoka hapa Butere, mnasema yeye peke yake ndiye ameua. We are asking questions because we want answers. Na mimi chama yangu ya ODM tulisaini mkataba na UDA ya kusema mambo ya abduction iishe, mambo ya extrajudicial killings iishe, lakini imeanza. So I want to say here, as a deputy party leader of ODM, that is a material breach of the agreement we signed with UDA. We want to see justice to Ojwang, to the family. Watu wa Matungu wanasema namna gani kwa hiyo maneno? Wangapi wanasema Lagat aende? Wacha nione kwa mkono juu. Wacha nione. Ya.
Tusipoungana kama jamii, shida inatungojea mbele. Enye vamai, enye vapapa, enye vijana, ukienda hapa Nyanza husikii watu wakitusi mzee Raila hata kidogo. Ukienda hapa Rift Valley husikii watu wakitusi Rais Ruto, wanamheshimu. Ukienda kule Central, hata kama wana shida yao ya hapa na pale, hawatusianani. Ukienda Ukambani ni hivyo. Lakini ukija hapa kwetu, hata vijana wameingia katika uongozi tamu ya kwanza, akiongea unajua yeye ndiye mtaalamu wa siasa, yeye ndiye anajua matusi yote, yeye ndiye anajua kila kitu. Na mimi nawaomba viongozi wetu hawa vijana wameingia kwa siasa juzi, mkiona mimi na Oparanya tunatembea pamoja, sio kwa sababu sisi ni wajinga, sio sababu hatujui kile tunafanya. Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua ina umuhimu kwa watu wetu. Jamii ya Mulembe, tukiwa viongozi wenu, we cannot take you astray. We know where we are and we know what we are doing and we encourage you kutembea na sisi kwa hii safari. Mambo mingi inafanyika Kenya mzima, na Rais William Ruto anaangalia nchi mzima. Nimepeleka hao wabunge. Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameenda kwingine, hakuja na mimi. Wakaketi wakaangalia mabarabara za Western zote kabla ya budget. Akawaambia hii yote tutafanya, Wale makontrakta walikuwa wamehama, wamerudishwa, na kazi itaanza na kazi itaendelea. Kwa hivyo bandu befwe ba mulembe khusimane, bandu befwe khukendela alala, bandu befwe khube bandu khumanya khuli owefwe nali ibweni khumuyeta khwamwamba mukhwanya khwakenda naye bulayi. Sisi na hii timu yetu wabunge wa Western wakiongozwa na Waluke na Nabii na Bisau, hapa Kakamega mwenyekiti ni Shinali. Tumewaambia sisi kama viongozi wao wa mbele, lazima waungane, watembee kuambia wananchi okhema khano nolomole khano khabukusu, akhano khedakho, akhano khamarama. We are one family, we are one family. Na tusipogundua hivyo tutaendelea kuchekwa even if we are 20% of the population of Kenya, na tumegawanywa mara tano, our aggregate strength inakuwa only 4%. Others will be stronger than us. Na hivyo ndivyo tumesema not anymore. Wamalwa alitembea hapa 1997, akarudi 2002, Waluhya wote mkaingia kwa debe moja, chama ya Ford Kenya ndio Oparanya aliingilia nayo bunge, Raila aliingilia hiyo chama, kina Orengo, kina Anyang', sisi zote tulikuwa pamoja. It is not impossible to be together again. It is not impossible to be united again. Na nimeambia walimu, you are the influencers in the villages. Preach unity ya watu wetu. Hata wasichana kama huyu Mama Deborah tumewaleta kwa serikali kusaidia Kenya mzima, lakini lazima waangalie nyumbani. Hata mimi Oparanya amekuja ameniambia lazima upande kahawa. Nikamuuliza kwa nini? Asema ile pesa watu wanakula kwa kahawa kule nje, tusiachwe nyuma. Kwa hivyo wananchi, we are united. Na wazungu wanasema if the leaders don't lead, those they lead can lead them. Wale viongozi ambao wanaenda astray na kutupatupa maneno kama sumu, nyinyi wenyewe ndio mna viboko. Mtulete pamoja. Kama ni Weta ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Oparanya ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Musalia ndio shida, we want to be united for a purpose. For me, whether it is me or Oparanya or anybody else, I'll be very happy to see that we are going in our lifetime to make a difference. Wacha nimalizie hapa. Tumekuwa hapo, tumefungua shule computers, na nimeambia Mheshimiwa Aseka, we are available to help you even more. Anytime you need us, we'll come together. Tusaidiane ili mtoto wa hapa Khwisero awe na nafasi ya kusoma kama mtoto wa Nairobi, mtoto wa Mombasa, mtoto wa wapi, kwa sababu wakienda kufanya mtihani ni mtihani moja. Na wale ambao tuko kwa nafasi lazima tusaidie wengine, tutembee pamoja. Kwa hivyo Bwana Aseka, ile mambo wamesema ya hii shule, utakuja ofisi tuongee, kwa sababu ile na masoli si nimekufanyia ile nilisema, kompyuta nimeleta, pesa ya shamba nimekupangia. Ule mtoto alikuwa namba 1 kule, nimemchukua kumlipia fees mpaka amalize shule, na hiyo competition iendelee for the better of our people. Kwa hivyo ukibaki hapa kuangalia angalia watu yako, mimi nitakupa shilingi 200,000 ongeze, na ile niliahidi walimu pia umepewa. Ya mwisho, watu wetu vamai mulakhusabila wele chingila chikukhe bakhwipakho.